Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya runinga yako ukisubiria kipindi cha kupendwa cha Mahanjumati. Na kama kawaida basi utakuwa nami Zainab Isa kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi najua utakuwa na hamu ya kumjua ni mkali gani wa jiko tuko naye siku ya leo katika kipindi chetu hiki cha Mahanjumati. Sitakusubirisha sana, nitamkaribisha katika studio zetu akuambie mwenyewe pishi gani ambalo anatuandalia leo kupitia hapa Mahanjumati. Karibu.
Asante.
Tuko na Oliva, ni mmoja wa washiriki wa Mkali wa Jiko, na yeye leo atatuandalia pishi kwa ajili yenu na atatuambia basi ni pishi gani ambayo tunatayarisha leo.
Napika garlic shrimp na potato wedges.
Shrimp, okay. Okay. Na hii ni tutatengeneza kwenye salad au?
Yeah, nitatengeneza salad.
Okay. Na mahitaji basi kwa haraka haraka tu kwenye hizi shrimps, umesema ni garlic shrimps. Kwa hiyo of course kutakuwa na garlic na kitu gani kingine?
Kutakuwa kuna butter, kuna chumvi, kuna pilipili manga, pilipili ya unga, kuna vitunguu saumu, tangawizi kidogo.
Okay. Kwenye hizo potato wedges.
Potato wedges nitaweka mafuta ya olive oil, nitaweka pilipili manga, nitaweka paprika, nitaweka na vitunguu saumu na chumvi for the taste.
Okay. Okay.
Tamkolea.
Azam ngano bora
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu, hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Sawa, kwa kwanza tunafanya nini? Tunafanya kwanza marination ya? Au unataka kutengeneza nini kwanza?
Yeah. Nitafanya marination na nitaanza na potato wedges kwa sababu tuna bake.
Okay. Okay, kwa wakati ziko kwenye oven tuendelee na maandalizi mengine. Sawa kabisa.
Yeah.
Unaweka nini kwanza?
Nikichukua tray yangu tunatakiwa kuweka baking paper. Nikishaweka baking paper, nitaweka viazi vyangu.
Okay.
Nitatoa maji, alafu nitavipanga.
Na oven unaweka moto kiasi gani?
Oven naweka moto wa 200 centigrade, ila kwanza tuna preheat kabla ya ku,
Okay. Okay. Kwa niliwashe kabisa eh?
ndio,
Dakika ngapi?
dakika 10
Dakika 10. Na cooking time itachukua dakika ngapi? Viazi kuiva kwenye oven.
kama dakika 20, kwa sababu vyote ni
Okay, kwa jumla tuseme ni dakika 30, right? Okay.
kwenye potato wedges zinatakiwa zote ziwe same size ili ziive kwa pamoja.
Okay.
Nikishaeka hivi naweka olive oil,
Okay.
naweka kiasi, nachanganya. Nitaweka pilipili manga kiasi, naweka chumvi kidogo,
Okay. Na humu pia ndo unaweka paprika, si ndio?
ndio
Okay.
nitaweka na vitunguu saumu kidogo.
Okay. Kijiko kimoja cha chai.
Na hakikisha vyote vimechanganyika.
Okay. Then tunaweza kuweka kwenye oven sasa.
Ndio,
Okay. Now tunaendelea na prawns sasa.
ndio.
Okay.
Prawns ningeweza kumarinate kabla ya kupika, ila mimi leo nitamarinate hapa hapa nikiwa napika.
Okay, lakini pia prawns ana tabia ukimtia chumvi anatoa maji.
Ndio,
Kwa hiyo ni vizuri kumwekea hapo hapo akiwa kwenye pan.
ndio.
Na unapikia na vegetable oil au olive oil?
Nitapikia na vegetable oil.
Okay.
Nitaweka kiasi, kisha hapo nitatia prawns.
Okay.
Nashauri moto uwe chini, sio chini sana, lakini uwe chini. Kisha nitaweka chumvi, nitakoroga.
Okay. Coriander ni hii.
Nitaweka pilipili ya unga kidogo,
Okay. Vijiko viwili vya chakula au vya chai?
ndio ya chai.
Vya chai, okay.
Nitaacha viendelee.
Okay. Tayari zinaleta harufu nzuri. Sawa. Ehe, kwenye salad nao unachanganyaje?
Salad, nachukua bakuli yangu, nitaweka hoho ya njano, nitaweka wa kijani, nitaweka hoho nyekundu, carrot, vyote nilishakatakata.
Okay. Lakini naona umekata tofauti tofauti.
Ndio.
Okay.
Nitaweka tango, nimetoa mbegu za kati.
Hebu uambie kwa faida ya watazamaji kwa nini umetoa hizo mbegu za katikati.
Mbegu za kati nimetoa kwa sababu mbegu za kati kwanza zinawahi kutoa maji.
Ndio. Na umetaka ufanye shape ya round, kwa hiyo hukuikata.
Ili ilete muonekano mzuri.
Okay.
Nitaweka nyanya, nitaweka na vitunguu.
Kama unavyoona tunaendelea kuzipika hizi shrimps, lakini pia zile potato wedges tumeshazitia katika oven, nazo zinaendelea kuiva kwa dakika 20.
Kwa sasa basi tupate break fupi, na tukirejea tutaendelea na mapishi yetu, ambapo leo basi tuko na mkali wa jiko Oliva.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu, hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Na mpenzi mtazamaji, na sasa tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi. Bado tuko na Oliva, yeye ni mshiriki mmojawapo wa Mkali wa Jiko, na leo basi anatutayarishia garlic shrimps pamoja na potato wedges na salad. Lakini kama utakuwa basi umeungana na sisi muda huu, kama umekosa recipe hii kuanzia mwanzo, tafadhali unaweza kutembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online, na kupitia page hiyo basi utakutana na recipe mbalimbali ama mapishi mbalimbali ambayo tayari yalishawahi kuruka kupitia Mahanjumati ndani ya Azam TV. Lakini pia kama utakuwa hujaweza kufuatilia mashindano ya Mkali wa Jiko, pia utakutana na episode 1 mpaka ya mwisho kabisa ya 16 ambapo tulimpata mshindi wetu wa Mkali wa Jiko. Na size pia unaweza kukata size kubwa kubwa. Okay.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati. Mahanjumati Recipe Book Volume 2 sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sahani yetu imeshakamilika na inavutia sana. Asante Oliva kuja kwenye studio zetu za Mahanjumati. Tumeenjoy kuwa na wewe, lakini pia watazamaji natumaini watakuwa wameburudika, lakini pia kujifunza kutokana na ile pishi ambalo tumeliandaa leo. Na kama unavyoona hapa tumetayarisha potato wedges pamoja na garlic shrimps na hii ni avocado salad. Lakini pia kama unavyoona tuna serve na juisi kutoka Azam ambayo hii ni flavor ya mango. Lakini pia unaweza kusave na flavor nyingine yoyote ambayo unaipenda mwenyewe kutoka Azam. Na mpaka hapa basi mpenzi mtazamaji, ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo, na ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huo nusu saa nikiwa na Chef Oliva kutoka Mkali wa Jiko. Mpaka wiki ijayo basi nikushukuru wewe uliochukua nusu saa yako kukaa kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi, nani tutakuwa naye katika Mahanjumati? Ni wewe kutufuatilia na kujua wiki ijayo tutakuwa na mshindani gani kutoka Mkali wa Jiko. Mpaka hapa basi tumefika mwisho, tukutakie wiki njema. Bye bye.